Kwa jina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Niseme kwamba kilichonilazimisha kuja kusimama ni baadhi ya watu kuwa na mdudu wa sikio. Niseme Tundu Lissu ana mdudu wa sikio. Ni mtu ambaye hataki kusikia. Tunafahamu ni mwanasheria, mwelewa, mwelevu na mwenye elimu yake. Lakini unapoendelea kuipotosha jamii juu ya sakata la bandari, ina maana sawasawa unajiziba masikio, kwa maana husikii yale yanayozungumzwa na serikali. Mimi Watanzania labda niwaambie tu kitu kimoja cha kuambia ni kwamba serikali imetoa nafasi kwamba watu watoe maoni yao kuhusu sakata hili la bandari. Haya, hao nao wanaendelea kuzungumza nini sasa? Wanachoendelea kuzungumza wao kikubwa zaidi ni nini? Wanachopaswa ni wao wapeleke maoni yao ya msingi kwa wakuu wa mikoa ili yaweze kufikishwa serikali kuu, yaweze kufanyiwa kazi. Kwa sababu waziri mkuu amezungumza kwamba changamoto kama tumeona kuwa kuna mapendekezo machache ambayo hayajakaa sawa, basi yote tuyavute yaje sehemu moja. Lakini tunachoshangaa, mimi ninachoshangazwa, haya matusi yanayotolewa na viongozi wa Chadema si matusi rafiki, si kauli rafiki. Wanapaswa wajitafakari. Tunajua wakishafanya vurugu, wakishaletwa huku na huku, mwisho wa siku wanaishia safari. Mwisho Tundu Lissu karudi hapa hana wiki mbili. Amerudi Tanzania hana wiki mbili. Ushanifahamu? Mbowe mwenyewe hana mwezi. Ushanifahamu? Na maana hawa watu wanataka watuletee vurugu, wakishatuletea vurugu, mwisho wa siku wao waondoke, sisi walala hoi tuendelee kubaki. Nazungumza kwa niaba ya wananchi. Nimetumwa na wananchi. Wananchi wa Tanzania wako na mimi, na wanasema hawataki vurugu kwenye nchi yetu, wanataka heshima iendelee, wanataka rais aheshimiwe, wanataka mamlaka iheshimiwe. Nazungumza hivi kwa sababu wanatambua nini maana ya mamlaka. Nafasi ya rais ni mamlaka na ile ni taasisi. Wewe kama kiongozi wa siasa unapokuja kutukana, unafikiri tunakuelewa? Tunashukuru kwamba mikutano yake, ina maana sasa hivi tunaona mikutano ya Chadema imekuwa haina watu. Kwa sababu gani haina watu? Haina watu kwa sababu zifuatazo. Unajua siku zote ukiwa na lugha chafu, hata kwa sababu sisi Watanzania tumeumbwa na kile kitu kinaitwa kwamba ni waelewa, ni wastahamilivu na ni wavumilivu. Ukiwa na lugha chafu, automatically watu wanakukimbia. Kwa hiyo nimtake ndugu yangu Tundu Lissu, nimtake ndugu yangu Freeman Mbowe, niwatake wanachama wa Chadema tufanye siasa zenye tija, tusifanye siasa zenye chuki. Mmeambiwa, mmepewa mapendekezo ya kuhusu sakata hili la bandari. Bwana, kama mna maoni yenu yaleteni. Haya, nyinyi mnachoendelea kuzungumza ni kitu gani? Mimi nimpongeze Chongolo kwa ziara yake ambayo anaifanya, pia nimpongeze na mzee Wasira. Kipindi yuko Kawe na mimi nilienda kushuhudia mzee Wasira alipanda na faili la Chadema. Mambo mikakati yao iliyokuwemo mule ni tofauti kabisa na mikakati ambayo ipo. Hivi nikuulize swali, kama wewe unataka kuja kuishika hii nchi kesho na kesho kutwa, unataka kuja kuishika hii nchi, ungekuwa ni mmoja wa kuchangia mawazo kwenye sakata la bandari, sio kusema eti uwekezaji usiendelee. Maana hoja ya mwanzo walisema hivi kwamba tunataka serikali irekebishe vifungu hivi. Serikali ikasikia, serikali ni sikivu, ikachukua jukumu, akasema basi toeni maoni. Aya, serikali imekubali, wanasema hatutaki mkataba. Wanataka nini? Tunawaambia sisi Watanzania, nazungumza kwa niaba ya Watanzania, nazungumza kwa niaba ya Watanzania tuliokuwa chini, tunasema hivi, mama na serikali yako tunakuomba, tunakupigia magoti, au wawekezaji DP World waje, na kama kuna wengine walete. Na mikataba mingine tunasema hata msituonyeshe hata kutuonyesha, fanyeni mnaloona ili linatija kwenye taifa. Kwa kumaliza, naomba nigeukie kwa wanasheria. Sheria ni muhimili, sitaki nijivuruge sana kuingia huko, hapana, ila natoa nawapa tu angalizo nyinyi ambao mlienda kufungua kesi ya CU ya kuishtaki issue ya DP World ukiongozwa na wewe Alphonse Lusako. Alphonse Lusako, mimi nakujua ni mwanachama kindakindaki wa Chadema. Ni mwanachama kindakindaki wa Chadema. So ninachokizungumza, wanasheria mmekwenda kushtaki nini? Ninachouliza ni hicho tu, kwa sababu narudia tena kama nilivyowaambia Chadema, kama serikali imetoa nafasi ya kutoa maoni, mtoe maoni yenu yaweze kupokelewa. Huko mnaenda kushtaki nini? Mlichoenda kukifuata ni nini? Mnaenda kula michango ya Watanzania kwa sababu mnachangisha michango. Hiyo michango mnaenda kula, Mungu atawahukumu kupitia michango mnaokula. Mtu anaamini kwa tukienda kwa sababu serikali imeshatoa nafasi, mnachukua michango ya watu ya nini? Mimi niwaombe Watanzania, acheni kuchangia watu kama hawa. Wanataka kutajirika kupitia kwenye migongo yenu.
Wanashindwa kufanya kazi za maana, wakajiajiri ama wakaenda kuomba kazi wakashindwa kufanya kazi za maana, wanaanza kulialia kuomba kuchangiwa. Mimi ni watake wa Tanzania waachane na wanasheria kama hawa, na hizo kesi zao hazina macho wala hazina miguu, kwa sababu serikali ishatatua tatizo. Haya, nyinyi mnataka nini tena zaidi? Mnataka kufanyaje? Mnataka mtukorofishe tu si wa Tanzania. Tunasema tukubaliane na hiyo kesi, na ndio maana watu hata kwenye hiyo kesi hawaji, wanaokuja ni wanachama wa chama fulani, kwa sababu hiyo kesi inaendeshwa na chama fulani, kwa sababu nacheka kwa sababu nimezungumza wanachama fulani nikakumbuka hadi Mbatia naye kajikanyaga. Mimi niwaambie wanasiasa, nendeni isomeni siasa. Kama hamjui siasa, nifuateni mimi, nitawafundisha nini maana ya siasa. Mimi nina imani baadhi ya viongozi waliokuwa kwenye siasa hawajawahi kutembea, au kina Mbowe wanajua nini wanachokifanya. Na mimi naiomba serikali au watu washughulikiwe, wasiache tu wanatukana, wanatujaza sisi chuki wananchi na serikali yetu. Washughulikiwe kwa mujibu wa utaratibu wa nchi, wasiachwe kushughulikiwa, kwa maana hata kama kesi wafunguliwe tu. Iweje mtukane rais kwa kitu gani? Kwa kumalizia, Salum Mwalimu na wewe unajiita She Kadogo, namalizia hili. Salum Mwalimu, tumeona Chadema uwazi ni watu ambao wana ukabila, wana ubinafsi. Mimi nazungumzia hivi kwa sababu kama uliweza kumzungumzia Mheshimiwa Rais kwa yeye ni Mzanzibari, ushanifahamu? Sasa wewe Salum Mwalimu unafanya nini hapo? Kama umeweza kumtenga Mzanzibari mwenzako, wakamtenga na waziri, aweza Salum Mwalimu si Mzanzibari wewe? Umefuata nini hapo? Nakuomba Salum Mwalimu, ama mara moja chama cha Chadema ni heri uhamie ACT, ni heri uhamie CUF, ni heri uhamie ADC. Ninakuomba Salum, ama Chadema mara moja, ama mara moja. Jengine, wewe unajiita Shehe Kadogo, CV yako tunayo, we kazi yako ni 9. Wanaofahamu maana 9 watanielewa. Wanaofahamu maana nini ya 9 watanielewa. Kadogo, unapaswa jitafakari. Unapaswa uangalie nani aliyekusaidia. Unapaswa uangalie umepata msaada kutoka wapi. Leo unaenda kuungana naye kwa ajili ya kuitukana serikali na wewe unaunga mkono. Kadogo, unapaswa ujitafakari. Na Watanzania niwaambie, hiki chama hakina sera. Mimi nawaambia uwazi, mimi sina chama, ila nawaambia ukweli, hiki chama hakina sera. Mimi nasimama kama mtetezi wa Tanzania. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu. Tunapata riziki Mungu aliyotuandikia. Hatutaki siasa ije tuletee machafuko kwenye nchi yetu. Hatutaki. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba tuendelee kuwapuuzia. Wewe kamera yako imezima hii. Wewe Teo imezima hii.
Yaani wewe
Unafanya siku za una kumbe una mtu wa production.
Twende twende. Kwa hiyo la mwisho cha kuwaambia Watanzania, tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuiunge serikali yetu mkono. Tufanye kazi ya kumuunga rais, tupambane kwenye taifa letu, tutafute mkate wa halali, tuhangaike. Nina imani kila mtu sasa hivi ana amani, iwe masikini iwe tajiri, sasa hivi kila mtu ana amani. Hakuna anaishi kwa pressure, kila mtu anaishi kwa amani. Mimi niseme, naomba niishie hapo. Kikubwa ni wataki wa Tanzania wapuuze hiki chama kinachoeneza chuki kwenye mikoa, na niendelee kuwasisitiza wananchi waachane kwenda kwenye mikutano yao au watu wanaohamasisha sakata la bandari lisiendelee. Tunataka maendeleo kwenye taifa letu, tunataka heri kwenye taifa letu, hatutaki matusi ya aina yoyote kwa kiongozi yoyote. Na kama kuna mtu analeta matusi kwa viongozi wa serikali, hata kwa mtu tu wa kawaida, mimi naomba mamlaka husika ziwashughulikie hao watu, tuweze kuwakomesha midomo, waweze kutulia. Naomba niishie hapo.